So ladies and gentlemen, hebu turudi hapa kwenye ubao leo ambapo tunataka tuzungumzie masuala mazima ya nchi ya Amerika kuwa na sehemu za wanajeshi wao hapa nchini ama hapa bara la Afrika. Kwenye bara la Afrika tumejigawanya tofauti tofauti, ambao kuna wale ambao wako mashariki na kuna wale ambao wako kaskazini na kuna wengine pia vile vile wako sehemu tofauti. Lakini kwa leo tunataka tuzungumzie kuhusu mashariki mwa Afrika ambapo kimombo wenyewe anasema ni East Africa Community. East Africa Community nataka tuongelele, ambao hapa tunazungumzia kuhusu Somalia, Tanzania, Kenya, that is Kenya na Uganda. Talk about Djibouti, hizi ni nchi ambazo ziliingia juzi juzi kwenye East Africa Community. Talk about nchi nyingine ambayo iko hapa South Sudan pia vile vile. Aha, South Sudan. Tukizungumzia nchi nyingine pale vile vile bado tumeongea kuhusu Somalia, Tanzania, Kenya, Uganda, Djibouti, South Sudan. Nafikiri tosha hizi za kwamba tuweza tukaongelea swala letu la leo. So swala letu la leo ambalo tunataka kuongelea hapa ni mpango mzima wa ni nchi gani kati ya hizi nchi ambazo tumezitaja hapa ndio zinamilikiwa ama ndio ziko na kambi za wanajeshi kutoka Amerika, kwa sababu tumeweza kuona hili jambo ni jambo tete sana ambalo ndo limeanza kushtua dunia kwa sasa, ambapo tumeona kwamba zile nchi zote ambazo ziko na kambi ya kijeshi nchini mwao, basi Mwamerika anatumia zile nchi kupiga nchi zingine, na mwisho wa siku endapo zile nchi zingine ambazo zimepigwa kupitia kambi za kijeshi ambazo ziko kwenye hizi nchi, basi malipizo ama yale majibu kwenye ile nchi yanajibu kupitia hizi nchi hizi ambazo zitakuwa ziko na kambi ya kijeshi ya Amerika. Tumeweza kuona mfano mzuri wa nchi kama ya Qatar, nchi kama ya Qatar, nchi kama ya Saudi Arabia, nchi kama ya Kuwait na nchi nyingine kama ya Oman pia vile vile. Hizi ni baadhi ya nchi ambazo ziko na kambi ya Waamerika. Hivyo basi endapo tuzungumze kuhusu Israel pia, ambapo kama huyu Mwamerika, America that is, kama huyu Mwamerika anataka kuchapa nchi yoyote ambayo iko karibu na hizi nchi ambazo tumezitaja hapa, basi anatumia wanajeshi wake ambao wako kwenye hizi bases ama kwenye hizi kambi za hizi nchi. So endapo yule nchi kama Mwiran ambao tunamzungumzia sasa hii ambaye alipigwa, Mwiran alianza yeye kupigwa, na Mwiran hakupigwa kutoka direct kutoka Amerika, japo alipigwa na Waamerika ama kambi za Kiamerika ambazo ziko hapa. Hivyo basi Mwiran akitaka kujibu mapigo yake inakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Yeye yuko karibu na hawa, hivyo basi yeye anawachapa hawa. Na mwisho wa siku Mwiran alitoa tayari onyo kali hapo awali na kuambia yeyote kati ya hizi nchi ambazo tumezitaja hapa, that is Qatar, Saudi Arabia, Kuwait, Oman na nchi kama ya Israel, wakaambia yeyote kati ya hawa wakiruhusu Mwamerika wampige Mwiran kupitia kambi zao, basi yeye atakuwa chakula cha Iran. Na hivyo ndivyo ambavyo kunaelekea, ama hivyo ndivyo ambavyo tunaona kwa sasa. Sasa tuzungumzie kuhusu nchi zetu za mashariki mwa Afrika hapa. Ni nchi gani ambayo iko na umiliki wa wanajeshi wa nchi ya Amerika kwenye nchi yao ama kwenye ardhi yao na wamekubali, na ipi ambayo ni hatari yake? So kwa sababu hao Amerika huwa wakija kileta kambi la jeshi kama vile hao wanatudanganya ama wanawadanganya wale wenye ile nchi na kuambia kwamba tunaleta hino kambi yetu hapa ili iweze kuwa protect, yani iweze kuwakinga, lakini mwisho wa siku endapo vita vitatokezea, basi kamwe kabisa uongo, hawatakinga ile nchi, japo wataiachia ile nchi isambaratishwe kama tulivyoona kwenye nchi zingine ambazo za Uarabuni ambao kunaendelea kwa sasa. So tuzungumzie kuhusu nchi ya Somali. Nchi ya Somali, the answer is yes. Somali iko na kambi ya Amerika ndani ya Somali, japo wanasema ya kwamba ile kambi ni kambi ambayo iko na wanajeshi wachache sana, na vile vile ni kambi ambayo haina nguvu zaidi, kwa sababu wanajeshi wao ni kidogo na bado hawajafanya investment yote kubwa. So wanasema it's just a training camp wenyewe wanavyosema. Tukizungumzia nchi kama ya Tanzania, nchi ya Tanzania, the answer is big no. Watanzania ama serikali ya Tanzania siku zote kamwe kabisa haijaruhusu Kwenye ardhi yake kuwe kuna kambi ya wanajeshi kutoka nchi ya Amerika, japo nchi ya Tanzania inaweza ikaruhusu Mwamerika kuenda kutumia msitu wake kwa training purposes, lakini sio kuenda ika kambi pale kufanya mashambulizi ama kujifunza vitu kama hivyo. Tanzania imekataa. Twende kwenye nchi kama ya Kenya. Nchi kama ya Kenya, the answer is big yes. Yes, kwa sababu gani? Nchi ya Kenya kuna sehemu ambayo inaitwa, ambao wameelekeza hapa yenyewe, kuna sehemu ambayo inaitwa Lamu. Lamu ni kisiwa fulani kiko sehemu ya pwani chini kabisa huko ambako kuna kambi ya wanajeshi ambayo Waamerika mpaka sasa tunavyoongea mwaka wa 2026 imeweza kuinvest pia vilevile takriban milioni 70 ili kuweka hino kambi iwe kubwa zaidi na kuweka mitego yao pamoja na zile rada za kulinda, ama wenyewe wanasema kwamba kutathmini vita kama vinaendelea kwenye nchi jirani. Hivyo basi Kenya ama serikali ya Kenya imeweza kuruhusu kambi ya wanajeshi nchini iweze kambi ya wanajeshi wa Amerika nchini mwao. Tuzungumzie kuhusu ndani ya Uganda. Ndani ya Uganda the answer is yes. Ndani ya Entebbe, Entebbe ambayo hii ni karibu na capital city yao ndani ya Uganda, ambao wameweza kuruhusu kambi ya wanajeshi, lakini wanasema ni ndogo compared na ya nchi ya Kenya, ni kubwa zaidi. Let's talk about Djibouti. Djibouti, the answer is big yes. Wanasema ndani ya Afrika kambi ambayo ni kubwa zaidi, yani ile ambayo ni headquarter ya wanajeshi wa Amerika haiko kwengine bali iko ndani ya Djibouti. So you have to know that one. While Sudan pia as well kuna kambi ya wanajeshi, the answer is big yes. Kuna kambi ya wanajeshi ambayo pia inatumika kwa swala mazima ya training na kuweka kambi yao pale, ambao wamesema it's not permanent camp. So tuanze kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea endapo nchi imeweka kambi ya wanajeshi wa Amerika pale, ni vipi ambavyo inaweza kuathirika? Tuzungumzie kuhusu nchi ambayo inatuhusu zaidi kwenye bendera yetu sana sana, ambayo ni nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya, hapa nitakuelezea kitu kimoja. Yes, kuna kambi ya wanajeshi wa Amerika na ino kambi ya wanajeshi wa Amerika iko sehemu fulani vile ambayo inaitwa tumesema inaitwa Lamu, na kwa sababu iko sehemu ambayo inaitwa Lamu, ni rahisi sana endapo kutakuwa kuna vita ambavyo vinahusiana na nchi ya Amerika. Tupiane mfano mdogo tu, just small example. Let's assume that Amerika iko na vita na nchi kama ya nchi tuseme kama let's assume ni nchi mention for me any other country that is nearby Kenya so far. Tuongelelee kuhusu Nigeria. Let's talk about Nigeria. Mfano nimesema Nigeria, tuseme ya kwamba America, that is USA, iko na vita na Nigeria, na kwa sababu USA iko very far from Nigeria, basi itaweza kutumia kambi za wanajeshi wa Kiamerika ambao wako wapi? Ambao wako ndani ya nchi za Afrika. So automatically wataanza kuangalia ni nchi gani kati ya hizi nchi ambazo hao watashirikiana nazo kulingana na ukubwa wa zile kambi ambazo wako nazo. So automatically wataanza kuangalia nchi kama ya Djibouti na nchi kama ya Kenya ndio watazitumia ama ndio wanajeshi wake watatumia. Wanajeshi wa Kenya hawatatumika, lakini nchi zitakazotumika ama wanajeshi watakaotumika watakuwa wametoka kwenye kambi ambazo ziko kama Kenya na kama Djibouti. That is example. Quote me example I said. Eh? So whatever is going to happen here ni huyu Mwamerika ambaye yuko hapa Kenya ama Mwamerika ambaye yuko Djibouti atarusha makombora yake kwa Nigeria ili kumchapa kwa sababu ako na vita na Amerika. So automatically Nigeria naye pia vile vile kwa sababu makombora yake maybe ni yale machache ambayo hayawezi kufika direct mpaka USA, kitu ambacho atakifanya ni kumpiga yule ambaye anashirikiana na Mwamerika ambaye yuko karibu na yeye. So atampiga nani? Atampiga Mkenya na atampiga Mjibuti. Tatizo ni kwamba hatapiga ile kambi ya wanajeshi ya Kenya peke yake, ataipiga ile kambi na mwisho wa siku akiona amemaliza ama akiona kwamba yaipiga, lakini kila akiipiga yale mabomu yake yanatenguliwa kule juu, hayafiki. So aim yake itakuwa bado, kwa sababu atakuwa hajafanya uharibifu wote. Kitu atakachokifanya ataanza kuangalia territories za nchi ya Kenya. So ni pale ambapo ataenda kwenye sehemu kama Parliament of Kenya, ataenda kama kwenye ile ambayo tunaita nyumba ambayo ndio imewekwa kwa minajili ya rais, ambayo ni ikulu ya rais wa Kenya. Pia vile vile hiyo ndio vituo ambavyo atakuwa anavifuata ama sehemu ambazo ziko na watu wengi sana ndani ya Kenya, Ili mradi naye pia afanye uharibifu ambao uharibifu huo atakayofanya kwa sababu yeye amepigwa na Mwamerika na hivyo basi anataka kujibu mapigo yake. The same thing is what is happening now kwenye nchi za Uarabuni. Nchi za Uarabuni hazijakosana na nchi ya Iran, lakini kwa sababu zimekubali wajeshi ama wanajeshi wa Amerika waweze kukaa kwenye hizo nchi na kufanya mashambulizi kwa jirani yao, basi jirani yao nao pia vile vile analipiza malipuko ama analipiza mapigo yake kwa hizo nchi, na amejaribu sana kupiga zile kambi za wanajeshi ambako huku, lakini mabomu yanatenguliwa. Hivyo basi akaamua kupiga mpaka mahoteli, kupiga mpaka mashule, kupiga mpaka sehemu ambazo ni ofisi za kiserikali, kwa sababu yote tisa kumi kulipa yale mapigo yake ambayo amejaribu kupigwa na nchi ya Amerika. Sasa unajua, nilipokuwa nafanya huu utafiti ndio nimekuja na mentality ya kusema yani yale mawazo yangu nilikuwa nayo awali ambayo nilikuwa najiuliza kwa nini nchi nyingine za Afrika ndani ya Amerika zinapewa sanctions na zinarudishwa na wanaregeshwa na wanaambiwa wanapakizwa majina mabaya mabaya, na wengine mpaka wanakatazwa kusafiri Amerika. Nchi kama Tanzania tayari imeweza kukatazwa kuenda nchi kama Amerika, ilipewa ile onyo la kwamba wasisafiri Amerika. Nchi kama Tanzania iliwekewa onyo na ikaambiwa kwamba Tanzania ni mbovu kwa sasa, ama Tanzania wa Amerika ama wazungu wasiruhusiwe kuingia Tanzania kwa sababu Tanzania haiko hali salama. Lakini nikajiuliza kulingana vile ambavyo Tanzania iko sasa na kulingana vile ambavyo Kenya ina mvurugu kila wakati, kwa nini onyo hilo halijatolewa kwa nchi ya Kenya lakini limetolewa kwa nchi ya Tanzania? It's when now I came to realize that ni kwa sababu ya kwamba Kenya wameshirikiana na Amerika kuwapa hifadhi wanajeshi wao, lakini Tanzania imekataa kuwapa hifadhi wanajeshi wa kutoka Amerika. I think that is one of the reason, kama not a main reason, then basi hiyo inaweza ikawa moja ya sababu. So ladies and gentlemen, nataka uniambie kwenye comment section hapo ni kitu gani ambacho unafikiria upande wako kuhusiana na mpango mzima huu wa wanajeshi kutoka Amerika wapewe hifadhi nchi zetu hizi za mashariki mwa Afrika. Je, endapo wanapewa hizi hifadhi wako kwa minajili ya kutusaidia ama wako kwa minajili ya kutuchochea ili tuweze kuumizwa na mataifa mengine ambayo yako na nguvu kutuliko?